Jambo mtazamaji, popote pale ulipo, natumai umekuwa na siku njema na kukaribisha kwa makala uyapendayo, makala ya Wako Wapi. Ni jukumu langu kuweza kukutafutia yule uliyempenda na kumwenzi ambaye haumuoni sasa mara nyingi kama ulivyomwona wakati ule. Mtazamaji, tumefululiza kutoka Nairobi, tumekuja Port Victoria. Kama huko unajua ni wapi, sasa leo utajua. Wengine wenu mlikuwa mnaniuliza Mheshimiwa James Osogo alienda wapi? Nimempata mtazamaji, leo ni zamu yake na nimepata majina yake kamili. Anaitwa James Charles Nahwanga Osogo Eshirinda Bukwe. Hili lilikuwa jina lake, na ametukumbusha mambo mengi ambayo yalikuwa yakiendelea katika utawala wa Rais Jomo Kenyatta, vile vile wakati wa Rais Moi, na ni mtu ambaye ameona mengi. Alikuwa waziri katika nyadhifa mbalimbali na kuwa mbunge, na vile vile alikuwa katika nyadhifa mbalimbali ambazo atatuambia. Tumeweza kumsikia, ni mzee mwenye busara, utasikia mwenyewe uweze kujua aliko na anachokifanya. Karibu kwenye makala ya Wako Wapi. Jina langu ni Mary Atwoli. Mheshimiwa, karibu sana kwenye makala ya Wako Wapi. Wakenya wamekuwa wanakutafuta, wanakuulizia waweze kujua tu uko wapi, tupate ushauri wako, hekima yako, kwa maana wewe ni mtu ambaye umekuwepo na umeyaona. Wanasiasa pia wasikie kutoka kwako, wasifikirie tu siasa ni sasa, imetoka kitambo. Asante kwa kutukaribisha na kukubali kuzungumza nasi. Tumeshukuru sana kwa mapokezi na makaribisho mazuri. Karibu sana kwenye makala ya Wako Wapi. Wakenya wanauliza siku hizi uko wapi?
Mimi naitwa James Osogo, hapa ni kwangu, na nilikuwa pia mjumbe wa ADC kwanza, African District Council ya Central Nyanza. Hapo ndio marehemu Nyachae alikuwa anacheka niliposema baba yake, yani Musa Nyadusi, alikuwa katika ADC ya South Nyanza, lakini tulikuwa tunakutana kwa seminars Central Nyanza na South Nyanza kule Maseno kabla haijawa university. Basi nilimwambia baba yake Nyachae alitoka South Nyanza kama kansala na wengine, na mimi nilikuwa kansala huko Central Nyanza. Sasa tukakutana Maseno kwa kosi, Nyachae akacheka akasema huko kasema hii ni zamani.
Na mheshimiwa, ulikuwa waziri na ulikuwa katika nafasi mbalimbali za serikali. Je, tueleze wakati huo ilikuwa vipi kuwa waziri?
Tofauti iko, sisi tulikuwa mawaziri chini ya Mzee Kenyatta, na Mzee Kenyatta hakuwa akitaka mchezo. Kama mmekuwa point kama minister, unakuwa minister na utangatangi. Sasa wengine hao wanaita kutangatanga.
Ulipokuwa waziri wa local government ulibadilisha barabara ya Bunyala Road iliyokuwa inaitwa Barclays ikawa Bunyala Road. Bila shaka Wakenya hata wengi hawakuwa wanajua nani alibadilisha. Kuna barabara inaitwa Nangili Road na barabara zingine kutoka kwa utawala wa wazungu kuweka majina yetu ya Kiafrika. Ni nini hasa ilikufanya ukabadilisha hizo barabara na kuyapa majina mapya?
Barabara nyingi zilikuwa zimeitwa miji ya Kiingereza. Sasa nilipokuwa local government, tukasema tugeuze. Sasa utapata Bunyala Road iko huko, Siaya Road ziko huko. I had to change them to the local names. Unajua tulikuwa na Yorkshire na sijui nini ya Uingereza.
Na mheshimiwa, tuzungumzie kandanda. Ulipenda sana timu ya AFC Leopards, ulikuwa mfadhili na vile vile sijui mwenyekiti ama ulikuwa kwa karibu sana na unafuatilia matokeo yao. Je, tueleze kidogo kuhusiana na AFC Leopards ya siku zile na sasa.
Sikusimamia SFC, nilitoa pesa kuwapeleka ng'ambo kwenda kucheza, na mimi nilifuata Sasa walikuwa wanapenda mimi kwa hiyo, kwa kutoa pesa zangu na kuwapa. Wakati huo it was difficult for them to get assistance. Lakini mimi kama waziri, pesa yangu, mshahara wangu wa miezi miwili mitatu niliwapa wakawapeleka kucheza, na nilikuwa nimependa sana kucheza pia. Mimi mwenyewe nilikuwa mchezaji katika shule, tena nilikuwa waziri. Kama unakumbuka, mimi ndio niliscore diplomats for Kenya. Many ministers were playing against diplomats, na mimi niliscore the first score.
Tuzungumzie ufisadi. Kwa sasa ufisadi umekithiri sana serikalini, serikali za kaunti na vile vile serikali ya kitaifa. Wakati wenu ni hatua zipi ambazo zilichukuliwa dhidi ya waziri ama mbunge au gavana ama afisa yeyote aliye katika serikali ama afisi za umma ambaye anatumia vibaya pesa za umma?
Hapana, umekwenda mbali sana, ni si rahisi kuzuia, lakini wakati sisi tulikuwa Kenyatta ndiye hakukubalia mtu achukue pesa ya umma. Ukuwa anachukua pesa ya umma na inajulikana, Kenyatta anakuweka chini, unalipa hiyo.
Najua unafuatilia siasa sana, unasoma magazeti, unaangalia televisheni. Wanasiasa wamekuwa na tabia ya kurushiana semi za chuki. Hata kuna baadhi ambao wanamsema vibaya Rais Uhuru Kenyatta. Wakati huu ilikuwa vipi? Mtu angemsema rais wa taifa vibaya, ni hatua zipi ambazo ama hatua zipi za kinidhamu ambazo zingechukuliwa dhidi yake?
Kutokana tulikuwa tunaogopa. Yeye akikuangalia na macho hivi, tena alikuwa ametujua kwa majina kila mtu. Mimi anaita tu Osogo, Ngei anamuita Ngei and so on. Na ukifanya makosa ya atakwambia.
Uhusiano wako na Rais Jomo Kenyatta marehemu ulikuwa vipi? Kwa sababu kuna wakati mmoja ilisemekana wakati rais wa sasa Uhuru Kenyatta alipoenda kubatizwa ulikuwa pale ukimshikilia. Inamaanisha ilikuwa zaidi ya kazi. Je, tueleze kidogo kuhusiana na uhusiano wenu.
Unajua tulipo Kenyatta alikuja hapa kutafuta candidate, wakati huo ilikuwa KADU na KANU, na alipokuja alikuja hapa kwa town, basi watu akasema mnaweza kulipa mtu kupingana na Okondo? Watu akasema ni mimi. Nikasimama, Kenyatta akaniangalia akasema, huyu mtoto ataweza Kenyatta kweli? Ataweza Okondo kweli? Akasema ni huyo tu. Basi election ilipokuja nimekashinda Okondo.
Umefanya kazi katika utawala wa Rais marehemu Jomo Kenyatta, umefanya kazi na Rais marehemu Moi. Utawala wa Rais Moi ulikuwa vipi?
Moi alipochukua uongozi alikuwa very unpopular with Kikuyus. Basi ndio wakamuita hiyo wimbo wanaimba, tawala Moi, tawala. Mtoto Bunyala kutoka hapa ndiye alitunga huo wimbo akasema Moi atawale tu, hata Wakikuyu wakichukia watawale tu.
Mungu akuongoze, Mungu akupe baraka, uzidi kuongoza Kenya.
Baadaye Moi alitulia, tukawa tu kama kabineti yake.
Tuzungumzie ugatuzi. Wakati wenu hakukuwa na ugatuzi ama magatuzi ukipenda. Kwa sasa Kuna magavana, kuna ma MCAs. Kwa mtazamo wako, ugatuzi umekuwa ni wa faida ama umekuwa tu ni njia ya kuendeleza ufisadi kama wanavyodai baadhi ya watu?
No, ile iliyo sasa, ile pesa mashinani, ikiwa guided vizuri, inaweza kusaidia sana kushinda wakati wetu ilikuwa central government, na kwa central government ilikuwa inaelekea upande moja tu.
Tuzungumzie changamoto ambazo umekabiliana nazo maishani, hasa katika safari yako ya siasa na uwaziri ama ADC kule ambako umefanya kazi. Ni changamoto zipi ambazo hutawahi zisahau?
Nilipokalia kiti ya health hapa Kenya for the whole of Commonwealth, walikuja hapa. Hapo nilipenda sana kwa sababu kwanza waliinua jina la Kenya. Secondly, tulikuwa tunatembeza round all the ministers of health, na walikuwa hata wamenipenda sana, wapendeza sana.
Na mheshimiwa, wakati wa siasa zako kuna wale ambao walipenda kusema kwamba Rais marehemu Jomo Kenyatta alikupendelea sana. Kuna wakati ambapo alifahamika kama James Okoch Ombere alidai kwamba yeye ndiye alipita kura, lakini wakachelewa sana wakakutangaza wewe kama wa mwisho, ikisemekana kwamba Rais Kenyatta marehemu alikupendelea. Je, ni kweli ama ilikuwa tu ni maneno ya wanasiasa ambao walikuwa mahasimu wako?
Huyo ni mtoto wa shangazi, huyo coach. Basi alipogang hapo kunioppose watu Abanyala wakakataa hiyo, wakamtupa nje. Lakini si kwa kwamba Kenyatta alikuwa amependelea, hapana. Lakini yeye Abanyala waliona yeye kwanza, mimi ndio nilimfanya nikafanya trade attache huko Egypt, na they were not happy kwamba alitaka kunipinga. Lakini walimshinda wale, walimkataa.
Tuzungumzie siasa za Waluhya. Ungependa Waluhya waelekee ama waende wafuate mwelekeo upi? Upande kila mtu anasema Waluhya hawajaungana, kwa nini hawajaungana? Kwa mtazamo wako, Waluhya waweze kuungana wamsupport kiongozi mmoja ama wana uhuru wa kumuunga kiongozi wanayetaka?
Hapana, my opinion ni kwamba Waluhya wakiungana vizuri wangefanya uongozi, wangeongoza Kenya vizuri, lakini that bringing them together, link hiyo ndio haiko. Wamekuwa niseme kiburi ya kufuata mtu mwingine ambaye ni Mluhya. Hata mtu kama Shikuku, kama hajafa marehemu Shikuku, alikuwa anasema kwamba lazima Waluhya waungane ndio waweze hao watu wengine.
Na mheshimiwa, kuna wale ambao wanasema kwamba siasa za kumuunga kiongozi, kwa mfano wa Waluhya, ukisema Waluhya wote wamuunge kiongozi wao, kuna baadhi ambao wanasema ni kuendeleza ukabila. Je, kwa mtazamo wako ni mwendelezo wa ukabila ama kila kabila inafaa kuwa na kiongozi wao?
Siasa ukabila iko tu, kwa sababu ukabila haujaanza jana, ulikuwa kwa wakati wa babu. The only thing is to recognize or to kufikiria kwamba hiyo iko mimi Israel, lakini kusema ukabila ni supu nzuri, I don't agree with that myself.
Tukisalia kwenye hoja hiyo ya ukabila, Rais Kenyatta hivi majuzi alipokuwa kwenye sherehe ya mazishi ya mama ya Mheshimiwa Musalia Mudavadi, alishauri kwamba jamii mbili ambazo zimekuwa uongozini kwa muda mrefu zinapaswa kuachia jamii zingine pia ziwe na uhuru ama uhaki wa kusimama na kuongoza Kenya. Lakini baadhi wamemkashifu sana wakisema hiyo ni kueneza ukabila. Kwa mtazamo wako kama mzee ambaye umekuwa siku nyingi, utasema nini kuhusiana na usemi huo wa Rais Uhuru Kenyatta?
Kulalamika kwa hii kabila zingine si sawa. Wangesema all right, time has come for another tribe, kama Kenyatta alivyosema, for another tribe kulead Kenya, wangekubali tu, hata kama ni Waluhya, let them be Waluhya, kwa watu wa Coast, let them be watu wa Coast. Lakini ile ya Kikuyu na Kalenjin ati ndio leaders si sawa.
Tuzungumzie wapiga kura. Mpiga kura Mkenya halisi ni yule ambaye anapenda handouts. Atasema amepewa kitu kidogo, basi atafanya ama atamchagua yule aliyempa. Na hiyo inawaacha nje watu ambao hawana pesa na huenda wao ndio viongozi wazuri. Hili ni jambo ambalo lilitoka kitambo ama liko sahi, na unasema nini kuhusiana na hilo?
That is wrong also because hata mimi nilikuwa nikishinda kiti yangu hiyo bila pesa, walikuwa tu wanakubali uongozi wangu wakati huo, na mimi sikuwa na pesa.
Na Mheshimiwa, iwapo leo Rais Uhuru Kenyatta angefunga safari aje akuone hapa nyumbani, ama atume mtu aje nyumbani akuchukue akupeleke kwenye ikulu azungumze nawe, ungempa ushauri gani?
Ningemwarifu tu apate uongozi wake na asifuate maneno ya watu wengine. Unajua Kibaki, Moi alikuwa namna hiyo, alipoingia hakupendelewa sana alipochukua usukani, lakini tulimwambia ashike usukani aendelee tu, watu wenyewe watapoa, watampenda, na that is what happened.
Ulifanya kazi na Martin Shikuku na hata wakati mmoja ilisemekana alikuwa mgonjwa ukamsaidia kumlipia ada ya hospitalini. Je, Martin Shikuku alikuwa kiongozi wa aina gani?
Martin alikuwa shujaa kuongea sana. Hata alipokuwa mgonjwa, mimi nilikuwa nakuona, nikastaajabu kwamba sasa hawezi kuongea sana, lakini alikuwa anaongea ukweli kabisa.
Ni kiongozi yupi kitaifa na vile vile kimataifa ambaye ni kama role model kwako? Ulikuwa ukianza siasa ulikuwa unamwangalia yeye unasema hivyo ndivyo nataka kwenda, nataka nikuwe kama huyu kiongozi humu nchini na vile vile kimataifa.
Mtu ambaye nilikuwa nimependelea siasa yake ni Kennedy wa Amerika. Kabla hajauawa alikuwa anafuata siasa. Kama angekuwako wakati huu, America would be different.
Na asante sana mheshimiwa kwa wakati wako, kwa kuweza kuchukua muda wako kuzungumza nasi, kujikumbusha mambo yalivyokuwa awali na kuweza kumsaidia Mkenya kujua siku hizi uko wapi na unafanya nini. Umetupokea vizuri hapa nyumbani Port Victoria, tumekuona, tunasema asante, tunakuombea maisha marefu na uwe na afya, buheri ya afya. Uendelee kutushauri ili tukirudi hapa maneno yakiwa magumu huko tunakimbia kidogo, tunapata mawaidha yako, Wakenya wanaweza kuyapokea na itatusaidia kama taifa. Asante sana mheshimiwa. Na mtazamaji, shukran sana vile vile kwa kuweza kutazama makala ya Wako Wapi. Iwapo kuna yeyote ambaye ungependa kumuona kwenye makala haya, wasiliana nasi kupitia mtandao wa Twitter at KTN News, at KTN Kenya na vile vile at Mary Kilobi, ama tuma ujumbe mfupi kupitia nambari 22155. Tutaweza kukutafutia yule mtu ambaye hujamuona siku nyingi na ungependa kusikia kutoka kwake. Jina langu ni Mary Atwoli, endelea kutazama runinga ya KTN News.